Muungano wa Azimio umeendeleza pingamizi zake kuhusu bajeti iliyosomwa jana na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u pamoja na mswada wa fedha uliowasilishwa na kujadiliwa bungeni. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa kamati ya bunge la taifa kuhusu utumizi wa mali ya umma John Mbadi wamesema kwamba bajeti na mswada wa fedha wa mwaka 2023 hazina faida kamwe kwa mwananchi wa kawaida na kwamba utaratibu mwafaka haukutiliwa maanani wakati wa kuwasilisha mswada huo wa fedha.
The majority side had no justification in pushing for vote on a finance bill in the rushed manner in which they did. It is anticipated in law that debate on the bill, and indeed any voting, would have succeeded the budget highlights by the CS. Therefore, the budget highlights should precede the debate on the finance bill. The growing tendency by Kenya Kwanza to attempt to hoodwink Kenyans must just stop. They must do things according to the law and immediately withdraw the impugned bill and conclude the money process in line with the law.
Vile mmepinga hatua hii ya kupandisha ushuru, vile vyaendelea wana Kenya kwisha hawa, Kenya kwisha, Kenya kwanza, Kenya kwanza hawa wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Yaani hata hewa ambayo tunapumua wakiendelea namna hii, tuende tuanza kutolewa ushuru wa kupumua hewa.